Lazima uende na majira. Mwalimu wa watoto, naomba baada ya ibada unione, na wanapraise baada ya ibada mnione. Amina. Haleluya. Faida ngapi? Faida 5 za kumshukuru Mungu katika maisha yako. Haya maisha tunayoishi tunahitaji shukurani sana kuliko kitu chochote. Haya maisha ya pumzi tulionayo tunahitaji shukurani sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Haya maisha tulionayo tunahitaji shukurani. Na mtu yoyote mwenye roho ya shukurani huwa hapungukiwi. Mtu yoyote mwenye roho ya shukurani huwa hapungukiwi. Usisahau kuliweka kwenye ufahamu wako. Mtu yoyote mwenye roho ya shukurani ndani yake huwa amejaa roho ya unyenyekevu. Mtu mwenye roho ya shukurani huwa amejaa utukufu ndani yake. Usisahau, nitakupa mistari kadha wa kadha ambayo utatembea nayo. Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18. Msomaji wangu mzuri hapa ananiandalia, tutakwenda kusoma Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18. Lakini Zaburi 118 mstari wa 26 mpaka 29. Unaziandika hapo pembeni, takuja kunisomea. Lakini Zaburi 136 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Andika hapo, utakuja kunisomea. Lakini Zaburi 69 mstari wa 30. Mtumishi Daudi huyo. Lakini Zaburi 35 mstari wa 18. Ziandike, utakuja kunisomea. Ukijizoeza kumshukuru Mungu, ukijizoeza, yani ukijizoeza wewe mwenyewe binafsi kumshukuru Mungu, ukiwa na hiyo roho ya kuzoea na kuzoea na kuzoea na kuzoea kumshukuru Mungu katika roho na kweli, ninakwambia hautapungukiwa. Hautafanya nini? Hautapungukiwa hata chembe, hautapungukiwa. Unajizoeza kila kuitwapo leo, haijalishi umefanyiwa kitu ambacho sio kizuri, lakini unajizoeza kumshukuru Mungu. Inawezekana umefanyiwa kitu ambacho bado hujafurahiana nacho, lakini unajizoeza kumshukuru Mungu. Mungu akusaidie kuelewa. Leo nataka utege sikio, nitakupelekea vipengele vitano hivi, alafu nitakwenda kuvifafanua kwenye ufafanuzi ili uweze kuelewa. Unajua mahali tulikofeli, mahali tulikoshindwa, tulikofeli, tulikochelewa ni pale kwenye shukrani. Hapo tumechelewa. Hapo tumefanya nini? Tumechelewa, tumechelewa, tumechelewa. Acha nikupeleke, acha nikupeleke. Mungu ametupa uhai. Mwambie jirani yako, Mungu amekupa uhai. Ukiona Mungu amekupa uhai, nimekwambia ukiamka jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Ule uhai unakutambulisha ya kwamba kuna kitu Mungu amekifanya juu ya maisha yako. Jumatano ibada ya asubuhi nilikuwa nafundisha kuondolewa roho ya mazoea. Kuondolewa kitu kinaitwa roho ya nini? Ya mazoea. Niliingia kwa undani sana. Kwa nini mafuta yanaweza yakatembea na mtu kwa muda na baada ya muda yale mafuta yakamwacha yule mtu? Tukaona habari za nani? Za Gehazi na Elisha. Tukaona mafuta ukiyatumikia vizuri yanakubariki, lakini ukiyatumikia vibaya yanakulaani. Tuliona Gehazi Alitumikia mafuta vibaya kwa uchu, akalaaniwa, akawa na ukoma. Ni historia ndefu nilifundisha hapa. Kwa hiyo ukiwa katikati ya ibada hii, mwambie Mungu, niondolee roho ya mazoea, nisije nikazoea ibada au nikazoea mafuta nikashindwa kupokea. Hata kama una mtoto mwambie tulia, tuko katikati ya ibada. Amina, amen. Sio somo langu hilo. Wanaokuja asubuhi wanafundishwa vitu vingi sana. Nilishakwambia Jumapili huwa ni miracle sana. Ukitaka mafundisho Jumatano, Ijumaa na maombi ya asubuhi. Jifunze kumtafuta Mungu kwa gharama, kwa muda, kwa fedha, kwa kujitoa wewe mwenyewe. Jifunze. Usiseme ni asubuhi siendi ibada. Kuna kitu chako cha asubuhi. Amina. Mimi ndo nilikuwa hivyo. Sikusubiri ibada ya Jumapili. Ukisubiri ibada ya Jumapili utachelewa sana. Amina. Jifunze kujitoa. Ibada za mkesha, kuna ibada za mkesha zinafundisha jinsi ya wewe kusimameje, utumikeje, Roho Mtakatifu umjueje, kutembea na Mungu ujueje, maana ya ubatizo, maana ya wokovu. Amina. Ni vitu vingi unafundishwa ili ukue. Na nilikwambia kinachokukuza sio maombi, kinachokukuza ni mafundisho, maarifa ya kimungu. Amina. Mungu atatusaidia. Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio kukosa maombi. Maombi unaomba, lakini maarifa, uwezo wa kumjua Mungu zaidi. Amina. Kuna mtu ananielewa? Sasa twende. Uwezo tulio nao ni neema. Mwambie jirani yako, uwezo tulio nao ni neema. Uwezo tulio nao ni neema. Ni neema tu. Uwezo tulio nao, fedha tulizo nazo, nguvu tulizo nazo ni neema tu. Afya tulio nayo ni neema tu. Nebukadneza alipoteza, alichukua utukufu wa Mungu. Sema Nebukadneza alichukua utukufu wa Mungu. Utukufu wote tunamrudishia nani? Mungu. Mungu akifanya kitu kizuri, hata kama hajafanya, sifa na utukufu na shukrani zote tunamrudishia nani? Tunamrudishia Mungu. Ndio maana lazima awepo ibada ya kumshukuru Mungu. Hiyo ni ibada maalum sana. Hiyo ni ibada maalum sana. Kuzimu wanaiogopa, kuzimu wanatetemeka, kuzimu hawawezi kumgusa mtu mwenye roho ya shukurani. Lakini mbingu inamheshimu sana yule mtu ambaye ana roho ya shukurani.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Roho ya shukurani.
Amen.
Watoto tulio nao, kuna wengine hawana watoto. Nguvu ulio nayo, kuna mwingine hana nguvu maskini. Mavazi uliovaa, kuna mwingine hana mavazi. Unaweza ukakumbuka zamani tulikuwa hatuna hata cha kuvaa. Unakumbuka huko nyuma Mungu amekutoa. Mwingine alikuwa anaenda shuleni kakaptula kamechanika namna hii. Mwingine alikuwa anaenda kazini ana kiatu kimepinda kabisa, kiatu. Lakini sasa una viatu. Ulikuwa na nguo moja unaifua usiku unaianika. Yale yalikuwa ni majira, lakini sasa hivi una nguo unavaa masuti. Ulikuwa unakula mlo mmoja, lakini sasa meza ukiweka chakula hapo, meza yote inajaa vyakula na matunda. Kuna mtu ananielewa?
Amina. Amen.
Kumbuka, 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 kumbuka. Wengine ulikuwa una mafuta ya kupaka, sasa hivi unapaka mafuta unayoyapenda. Unajua zamani tunaenda shule, hakuna mafuta, unarudi kwenye kakiboko pale ka mafuta unakombeleza hivi. Wangapi waliona hayo maisha?
Kabisa.
Kumbe nyie ni matajiri sasa.
Amen.
Hamjaona hayo maisha? Unaenda kwenye kakiboko mlikopikia sijui mchicha dagaa, unakombeleza uende shule, unajipaka.
Tushaiona. Tushapitia.
Unachukua ile sabuni. Wangapi walipaka sabuni? Wow!
Lakini sasa hivi unapaka mafuta mpaka ya 20,000. Mwingine anapaka mpaka mafuta ya 30,000. Lakini ulikuwa unapaka sabuni unaenda shule. Lazima tumshukuru Mungu.
Amen.
Wengine tulienda, wangapi walienda shuleni hawana viatu? Wangapi walivaa vile chachacha? Kile kilikuwa ni kiatu cha gharama, chachacha. Tunavaa nini? Chachacha, unaenda shule. Lakini sasa hivi unavaa kiatu cha 120,000, 70,000, 50,000, 30,000. Hebu mpigie Yesu makofi. Lazima kutoka. Mimi nakufananishaga kama kichaa. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Lazima tuwe na muda wa kumshukuru Mungu. Na ukiona mtu ana shukurani, huyo sio mtu wa kawaida. Usije ukasahau kuliandika hilo. Huyo sio mtu wa kawaida.
Amina.
Hebu tusome Wathesalonike sasa.
Amen.
Tusome Wathesalonike ili nikupeleke namba 1, faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 mpaka 18.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Furahini siku zote,
Furahini siku zote,
ombeni bila kukoma,
ombeni bila kukoma,
shukuruni kwa kila jambo,
shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu
maana ni ya mapenzi ya Mungu wetu katika Kristo.
katika Kristo Yesu.
Kuna mtu hapa hana furaha. Kuna mtu hapa moyo wake unanung'unika. Kuna mtu hapa moyo wake umekata tamaa. Lakini amesema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Muulize jirani yako, wewe huwa unamshukuru Mungu kwa lipi? Muangalie alafu muulize mmoja akujibu. Ukimuuliza wewe mmoja akujibu, mimi huwa namshukuru kwa hili. Msiulizane wote. Kama mkiulizana wote, nani atamjibu mwenzake? Mgeukie, wewe huwa unamshukuru Mungu kwa lipi? Amekwambia kwa lipi? Kwa uzima tu, kwa mazuri tu. Mabaya yakija hashukuru, ananungunika, analia, analalamika, anaenda anafungua mahakama ya kumshtaki Mungu. Kwa nini nimekuomba kuanzia mwezi wa kwanza, sasa hivi mwezi wa 8 hujanijibu? Wewe Mungu utaniona. Muulize, unaongea haya maneno? Kama unaongea hayo maneno leo, uongoze sala ya nini? Ya toba. Neno limetuambia utamshukuru Mungu kwa nini?
Kila jambo.
Kwa kila jambo. Kuna mtu hapa anaweza akawa amelala njaa, lakini maneno aliyoongea na mwenzake, wewe mume gani wewe? Wewe mume wewe, wewe ni mume. Kuna mtu kayaongea maneno. Leo uongozo sala ya toba.
Amen. Amina.
Sema tupone.
Kuna mtu ananielewa? Amesemaje? Tutamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Jambo.
Mambo yanapoanza, yakianza ni mazuri, utaona meno yote ya mtu, utayaona yote. Kama ni kwenye ndoa, anakwambia kila wakati hao watu wanafurahiana, kila akija mabaya, kila mmoja ni bodyguard ndani. Kila mmoja ni nani? Ni afande. Yakija mabaya, halo, tamshukuru Mungu kwa kila
Jambo
kwa sababu ni mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Hata yale mabaya Mungu ameyaruhusu ili aweze kukupima moyo wako.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sasa, tunaenda sasa. Hata yale magumu, hata yale mabaya. Mwambie jirani yako, hata yale mabaya
Hata
Mungu ameyaruhusu kwa kila ili afanye nini?
jambo mapenzi ya Mungu.
Akupime moyo wako. Namkumbuka yule mwanamke mwenye cheo aliyemwona mtumishi wa Mungu anapita, akamshawishi mume wake kwamba mfanyie nini? Tumpe kichumba pale mtumishi alale. Alipopata mtoto, siku moja mtoto akafa. Lakini alipokuwa anakutana na watu wanamwambia nyumbani ni salama, anasema ni salama, hamna shida. Hakuna shida wakati mtoto wake amefanya nini? Kwa kila jambo unapaswa kufanya nini? Kwa kila jambo unapaswa kufanya nini? Umshukuru Mungu, sio
Kabisa.
Ile somo ni kwako ni gumu sana.
Gumu.
Kuna mtu anasema wewe nimshukuru mimi, unajua maisha mimi ninayopitia. Hizo roho zinaongea nasikia. Kumbuka mimi nabii nakusikia hata huko. Kuna kitu unaongea. Sasa hicho kitu, hebu hili somo likubadilishe mtazamo wako. Nimesema
Somo likubadilisha mtazamo wako.
likubadilishe mtazamo wako. Hata hiyo ngumu Mungu anaiona.
Kabisa.
Lakini amesema ufanye nini?
Shukuru.
Ufanye nini?
Shukuru.
Umshukuru. Inawezekana ni yeye ameruhusu ili kukutengeneza, ili kukuandaa, ili kukushape, ili kukuweka sawa. Mshukuru Mungu kwa kila.
Jambo.
Kwa nini unapoona magumu unalia, unanung'unika, unaenda kumshtaki Mungu? Wangapi watamshtaki Mungu leo? Ndiyo kweli. Wana wa Israeli walimshtaki Mungu nani? Musa. Wakamwambia, wewe umetutoa kuja kutuulia jangwani, ungetuacha, kwani ilikuwa hamna makaburi? Walimshtaki. Alo, tunaenda sasa. Mshukuru. Hebu tusome wote, 1 2 3, kila kwenye Biblia. Kama haikuhusu wewe chana uondoe. Si ni Biblia yako? Wewe kama haikuhusu chana uondoe. Au kama ni simu yako piga chini. Kwa nini mimi nimshukuru Mungu? Piga chini. Tusome wote ndio tutapata kiini vizuri. Najua hili somo ni zuri sana na ningeomba Mungu anisaidie tuweze kulimaliza. Kumshukuru Mungu ni jambo la watu wenye ufahamu mkubwa sana. Ukikuta kanisa liko linamshukuru Mungu katika roho, ujue hilo kanisa haliguswi. Haliguswi. Shetani analiogopa sana. 1 2 3, twende.
Furahini siku zote.
Furahini, sio siku moja. Unafurahi kwa sababu leo umekula nyama, ukila dagaa unanuna. No, no, no. Amesema furahini siku, maadamu una uhai, siku zote ni za furaha.
Zote.
Na shetani akiona una furaha anakuwekea cha kwake.
Kabisa. Ombeni bila
Ombeni bila kukoma. Kwenye maombi ndiko unatakiwa ujinyenyekeshe mbele za Bwana. Ni gharama sana kuona watu wako kwenye maombi. Uliyesema amina, umeelewa sana. Ni ngumu sana. Kuta kanisa limekusanyika liko kwenye maombi. Wangapi wamemwona wewe? Ulipata kitu. Yule baba anakasirika mpaka anataka kupasuka. Anasema uinjilisti, uinjilisti, uinjilisti ni kupeleka watu kwa nani? Kwa Yesu. Halo. Sema maombi.
maombi.
Maombi yanatengeneza mgodi. Maombi yanatengeneza mgodi ili mgodi uteme mawe. Ukitaka mawe yatoke, ingia kwenye maombi.
Amina. Kabisa.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Yesu mwenyewe alijua hiyo siri. Akamwambia Petro, haukuomba hata na mimi lisali moja. Hapo ndo utajua maombi ni gharama. Petro alikuwa sio wa kawaida, anatembea juu ya maji. Lakini angalia, anafika saa ya maombi anapiga usingizi. Sema ah, ah, ah. Wana maombi wamekoroma. Sema roho ya kukoroma.
Roho ya kukoroma.
Piga usingizi. Yesu akashangaa. Petro, lisali moja umeshindwa, ombeni msije mkaingia wapi?
Ajabu.
Majaribuni. Ukiona majaribu hayajakoma, kuna mahali bado hujakaa sawa. Katikati ya maombi utapata majaribu, lakini ukipata majaribu utastahimili kutembea na yale majaribu, kwa sababu hautaogopa. Kwa nini tunayumba?
Amen.
Tuna nguvu kubwa ya maombi, tuna nguvu ndogo. Ukiwa na nguvu ndogo ya maombi, likija jaribu linakung'oa, likija na hili linakung'oa, likija na hili linakung'oa. Baada ya muda wokovu hamna. Nimeokoka alafu mbona napitia haya? Wangapi wanajua maombi? Kwa nini nimeokoka na yapitia haya? Kama uko hapa, naomba upone leo. Naomba upone leo. Naomba upone leo. Ukiwa katikati ya maombi, yakija magumu, unajua jinsi ya kutembea. Kwa sababu gani? Una ufahamu mkubwa wa kumjua shetani. Kuna majaribu yanayosukumwa na shetani, kuna majaribu yanayotumwa na Mungu ili kututengeneza. Endelea kusoma.
Shukuruni kwa kila jambo, maana haya.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu.
Kwani amesema mapenzi ya shetani?
Hapana.
Biblia yako inakwambia mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo kinachokuja chochote kiko kwenye uwezo wa nani? Cha kwako ni kuwa na ufahamu. Mungu nifanyeje? Sasa umesema nikushukuru na hili nitakushukuru. Anaweza kuambia yeye nishukuru. Alafu anakuambia Petro wakati yuko kwenye gereza alianza kufanya nini? Alianza kufanya nini? Kulia. Si ndio? Akalia mpaka akatoka wapi? Kwenye gereza, si ndio? Ana akaanza kulia mpaka akampata Samueli, si ndio?
Hapana.
Akafanya nini? Akafanya nini?
Ndio.
Akafanya nini?
Aliomba bila
Akafanya nini? Akaomba. Kuna mwingine akipata magumu hata wingu la kuomba linakata. Wangapi huwa linakata? Uwe mwaminifu. Wako wengi. Mimi nilikuwa ninakata kabisa afu nakuwa wa kawaida raia. Unajua ukiwa raia maana yake Mungu haongei tena. Mungu hayuko kwenye hayo majaribu yako. Umenielewa? Amesema ushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Mungu.
Mungu ameyaruhusu yaje. Halo.
Amina.
Naona kama wingu linakamata au linakata?
Nakamata.
Linakamata. Elia inakamata. Kama inakamata, pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Sasa tunaenda kwenye faida. Unaposhukuru Mungu, Mungu atakutatulia matatizo yako.
Amina.
Nimesema unaposhukuru Mungu, Mungu atakutatulia matatizo yako. Unaposhukuru Mungu, Mungu atakutatulia matatizo yako. Mungu atakuhakikishia ulinzi na usalama na kudumu na shuhuda ya kweli. Hapo nimeongeza yake hapo. Atakutatulia lakini atakuwekea ulinzi. Sema ulinzi. Kuna watu wengine wanatafuta ulinzi wa mabodyguard yanajaa, ulinzi wa maaskari wamlinde kwenye nyumba yake. No, kuna walinzi kama malaika. Mungu ataachilia ulinzi, atakuwekea na usalama.
Amina.
Hiyo ni faida namba moja. Namba mbili, tunaenda haraka haraka ili nije nikufafanulie. Unaposhukuru unajiwekea usalama kwa kile ulichokipokea. Unapokuwa na shukrani, Mungu anakuwekea usalama kwa kile ulichokipokea. Muulize jirani yako, wewe umepokea nini? Hapa Mungu anaweza kawa amekupa, umepokea kitu kinaitwa nini? Watoto. Umepokea kitu kinaitwa nini? Kazi. Umepokea kitu kinaitwa nini? Uzima. Hii namba mbili usisahau kabisa. Nakwambia faida tano ziko nyingi sana, lakini leo nitaenda tano kufuatana na muda. Siku nyingine Mungu atanipa neema ya kutamka kitu kingine. Anasema tunaweka nini? Tunaweka mazingira ya kushukuru kwa kile tulichokipokea. Tulichokipokea, ulichokipokea, ulichokipokea, ulichokipokea. Umepokea nini? Umepokea nini? Umepokea nini? Hii faida hii umepokea nini? Unaposhukuru unajiwekea usalama kwa kile ulichokipokea. Unaweka mazingira vizuri ya kuendelea kufanya nini? Kukilinda kile ulichokipokea. Hapo nitazungumza baadaye, nitafafanua. Namba tatu, unaposhukuru unaweka mazingira ya kukamilishwa kwa miujiza yetu.
Amenitendea miujiza mingi, lakini muujiza ninaotoaga mara kwa mara ni ule muujiza wa kuponywa. Namba 4, naenda haraka haraka. Shukurani huwaleta, shukurani inaleta kuuishwa na kuleta tumaini jipya. Kuuishwa na kuleta tumaini jipya. Hata kama umekata tamaa, unauishwa tena. Kuuishwa hata kama umekata tamaa, shukurani ina tabia ya kuuishwa. Namba 5, shukurani inavuta nuru au shukurani inavuta utukufu wa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Shukurani inavuta utukufu katika maisha yetu. Huyo ni mtu anayeshukuru. Ni faida tano, na kama umeziandika, naenda kuzifafanua. Naomba usiishi kawaida mahali ambapo sio kawaida.
Amina.
Kuna mahali unaishi wenzako wanalia kila siku, wewe ni mzima, hujawahi kutoa hata chozi. Mungu atusaidie. Ili somo halipendwi na watu wengi. Watu wengi wanapenda kuomba lakini hawapendi kushukuru. Kushukuru. Kuomba utaomba, Mungu nipe hiki, Mungu nipe kile, Mungu gari, Mungu nyumba, watoto, Mungu kazi. Ukishapewa, gharama sana kushukuru. Gharama. Ni gharama, ni gharama, ni gharama, ni gharama. Wakati wa kuomba tuko busy sana. Wakati wa kuomba Mungu anatuamini sana, anatupa. Lakini angalia kurudi kushukuru inakuwa ni issue kubwa. Mungu atusaidie. Wewe ulioko hapo, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Amen. Amen.
Sasa twende kwenye ufafanuzi. Twende kwenye ufafanuzi. Zaburi 118 mstari wa 26 mpaka 29. Zaburi 118 26 mstari mpaka wa 29. Zaburi. Zaburi. Naomba unisomee. Naomba unisomee haraka haraka. Zaburi.
Neno la Bwana linasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru.
Ndiyo. Ndiye naye ndiye aliyetupa nini? Nuru. Kuna watu wengine wanakaa gizani, sio giza la kimwili, giza la kiroho. Ukiona umeokoka, ujue umetoka kwenye giza la nini? La kiroho. Kuna hizi habari za shukrani, mtu anakuambia wewe unashukuru kwani una nini? Wewe una hata nyumba ya kuishi. Wewe ukiona mtu yuko hivyo ni maskini wa kutosha, hata kama ana vitu vinadondoka, ni maskini wa kutosha. Ni maskini wa kutosha. Eti unashukuru, unashukuru nini wewe? Unashukuru na nini? Au wewe unatoa sadaka una nini wewe? Wewe maskini kabisa. Ukiona mtu yuko hivyo, ujue ndani yake kumejaa giza. Tena ni giza la kiroho, hana Mungu. Kuna mtu ananielewa? Naenda sawa sawa. Nataka uende sawa sawa ili uelewe. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anakutendea jambo kubwa, lakini usiposhukuru unaweka mazingira ya jambo hilo. Sema jambo hilo kupotea. Mungu anakutendea jambo kubwa. Mungu anakufanyia jambo kubwa, lakini usiposhukuru unatengeneza jambo ya ile jambo kupotea. Leo unafanya lile jambo lipotee, hata kama Mungu amelitenda, watu wote wakaliona, litapotea. Kwa nini? Umekosa tu hekima. Umekosa nini? Hekima. Hata kama watu waliona wakasema kweli fulani Mungu amefanya, kweli fulani Lakini maadamu wewe umekosa kumshukuru Mungu, unatengeneza mazingira ya lile jambo kupotea na kusahaulika. Na kufanya nini? Kusahaulika. Kusahaulika. Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Atusaidie. Fungua Isaya 29 mstari wa 13. Isaya. Naenda haraka haraka. Isaya 29 mstari wa 13. Aliongea jambo kubwa. Mungu huwa saa nyingine ni mkali. Mungu huwa ni mkali. Napofungua Biblia, fungua Biblia, fungua.
Neno la Bwana linasema,
Mungu huwa ni mkali sana. Ni mkali. Saa nyingine Mungu anakuja kwa ukali. Anasema nimetenda jambo kubwa sana. Mbona huyu amekosa kunishukuru?
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa
Kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nao, na kichwa chao
hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu walioyafundishwa.
ndiyo. Endelea.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu hao wenye akili potea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Kwa sababu hiyo ndiyo, ndiyo, ehe,
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ole wao wanaoficha shuhuda, ole wao wanaoficha muujiza ambao mimi Mungu nimewatendea. Ole wao. Jamani, Mungu akikutendea anataka akukute hapo.
Amen.
Haleluya. Unajua hilo ndio tumekosea.
Amina.
Tumefanya nini? Tumekosea. Mungu anafanya kitu kikubwa, lakini baada ya muda, mtu hana muda. Hata kanisani kwenda ni gharama. Mwingine ukimwambia sana, mimi nilikuwa na shida tu, si nimeshabarikiwa, ya kwangu yameisha. Mungu hapendi. Mungu akitenda anataka akija hakukute hapo, akija hakukute unaabudu, akija hakukute unaomba, akija hakukute unafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie, hataki akupoteze.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna wengine hata kaa akamuona Bwana, kwa sababu Mungu akimwangalia moyo wake ni moyo wa kupotea. Mwambie jirani yako usiwe na moyo wa kupotea.
Usiwe na moyo,
Mwambie kabisa usiwe na moyo wa kupotea.
usiwe na moyo wa kupotea.
Anasema wameficha. Maana yake umeficha ushuhuda. Kuna watu wengine wakikuangalia wanataka wakuulize, jamani, uliponea wapi? Jamani, Mungu alifanya nini? Unatangaza, na Yesu alisema huko nje wananiita mimi ni nani? Yesu aliuliza, kuuliza hilo swali. Kwa nini aliuliza?
Uliza.
Alitaka ajue kazi anayoifanya huko nje wanaijua. Wito alioitwa nao watu huko nje wanaujua. Inatakiwa wewe ndio ukashuhudie watu wengine. Mungu anapofanya jambo anataka aone matunda. Matunda yako ni ile, shukrani yako ni ile kitu unachokifanya kwa Bwana.
Amen.
Amina. Kuna wakati tunamficha Yesu kwenye pochi. Jamani, siku hizi unapendeza, Mungu amekufanyia. Jamani, ulienda kwa wapi? Sema, wewe acha tu. Ni huko huko. Huko. Wapi jamani, hebu niambie. Nitakwambia tu siku nyingine. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Kwa sababu hiyo roho umeiua. Ungeileta ingepona, ingefunguliwa, ingekombolewa. Mungu anasema mti usiozaa ukatwe. Mungu atusaidie. Unapoficha shukurani yako kwa Mungu, maana yake unataka ufalme wa Mungu ukae na mapengo. Leo hii ufalme wa Mungu umekuwa na nini? Na mapengo. Kwa sababu gani? Tumeficha ushuhuda. Kuna wakati Mungu anakufanyia jambo kubwa, Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Umenielewa? Wakikuona wewe waseme kweli Mungu yupo. Na huyo Mungu anataka ushuhuda. Anapunguza ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu anapona kwa ushuhuda tu. Mtu ananielewa? Mimi nilipopona, mimi kama mimi nilipopona, waliokoka siku moja watu 30. Watu wangapi? 30 kwa siku hii. Niambie, miujiza imetendeka. Miujiza imetendeka kwa Morombo. Uponyaji umetendeka kwa Morombo. Lakini wanaficha. Nasema hao watu wananiabudu bure. Mioyo yao iko mbali. Inawezekana iko kanisani lakini haiko hapa. Isaya alishangaa. Isaya alifanya nini? Alishangaa. Unapoponywa, Mungu akitenda jambo, Mungu akikutoa hatua hadi hatua, nenda stendi kashuhudie, nenda kwenye vikoba kashuhudie, nenda mashuleni kashuhudie, nenda makazini kashuhudie, nenda shuleni kashuhudie, nenda kwa marafiki kashuhudie. Mungu anataka shuhuda. Tusiseme tu yuko Mungu, yuko Mungu. Amekufanyia nini? Mbona hata lile alilofanya hujashuhudia? Petro anaambiwa kawaimarishe na nani? Na ndugu zako. Kuna ndugu zetu wako nje wanahitaji hii neema iwavushe, lakini haujapeleka. Kuanzia leo peleka huo ushuhuda. Kuanzia leo peleka huo ushuhuda. Kuanzia leo peleka huo ushuhuda. Utamwona Bwana katika jina la Yesu. Alichukia sana yule baba. Alichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu kizuri, mwambie na mwenzako. Mimi niliona mtu ameletwa hapa amefeli mgongo. Tena wamemletea kwenye nini? Kwenye ubao. Amefeli kabisa, hawezi kutembea. Lakini huyu alimshuhudia mwenzake. Wangapi wamefeli migongo? Amina. Amina. Mwambie jirani yako, moyo wako lazima urudi kwa Bwana.
Wako lazima urudi kwa
Mwambie tena, moyo wako lazima urudi kwa Bwana.
moyo wako lazima urudi kwa Bwana.
Mungu huwa ni mkali saa tunaposhukuru. Yaani Mungu huwa ni mkali. Huwa ni mkali. Huwa ni mkali. Huwa ni mkali. Mungu anataka tushukuru. Mungu anataka tushuhudie. Mungu anataka tulete watu wengi kwa Yesu. Tutaangalia hapa watu walikosea kabisa. Utaangalia ni kwa nini uchache unakuwa kwenye nyumba ya Mungu. Tutaangalia kwa nini huwa kuna uchache kwenye nyumba ya Mungu. Namba mbili, tunapoweka mazingira ya kushukuru kwa kile tulichokipokea maradufu. Hii inatakiwa kila mtu, kila taasisi, kila kampuni, kila ndoa. Yaani Mungu akikupa mazingira, tunahitaji uwepo. Mwambie jirani yako unahitaji uwepo. Mwambie unahitaji uwepo. Tunapoweka mazingira ya kushukuru kwa kile tulichopokea maradufu, hii inaleta nini? Uwepo. Uwepo. Mathayo 14:17. Hapa inatufundisha Yesu anafanya nini hapa. Hapa Yesu anafanya nini? Mathayo, kitabu cha Mathayo 14:17. Mathayo.
Neno la Bwana linasema, wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Neno la Bwana linasema, wakamwambia hamna kitu hapa ila mikate mingapi?
Mitano na samaki wawili.
Ndiyo.
Akasema, nileteeni hapa.
Nileteni hapa.
Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake, wakawapa makutano.
Ndiyo.
Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao walikula, waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto.
Wanafunzi wake wapande chomboni.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Hapa tunaona Yesu anatufundisha nini? Yesu anatufundisha nini? Yesu anatufundisha unaweza ukaona kitu ni kichache sana, lakini ndani yake kina uzidisho. Kina nini? Uzidisho. Yesu anawapa wanaume tu wangapi? 5,000. Mikate mingapi?
Mitano.
Na samaki ngapi?
Wawili.
Inawezekana kwa akili za binadamu?
Hapana.
Kwa kawaida inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Hapa unapoanza kushukuru, hata kama kile kitu ni kidogo, kitakuwa na uzidisho.
Amen.
Yesu akazidishiwa. Wakala hawa ni wanaume 5,000, maana na wanawake huwa ni wengi. Hapo unapopiga hesabu wanawake walikuwa ni wangapi?
Amina. Zaidi.
Si unaona hata kanisani wababa tusimame. Wababa tu. Hesabu ya haraka haraka. Jamani, wewe ni mama. Mbona umesimama? Kaa, simama. Wewe si ni baba? Eh? Wababa, Mbona wengine wanakaaga tu? Ukicheza utavaa sketi. Umeona eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wengine wanaendelea kusimama wakiwa na 14. Haya, tukae. Haya, wamama tusimame. Tutapata hesabu nzuri sana. Wow. Wamama tushukuru Bwana. Ningekuwa wewe mama, mimi nasimama najipigiaga tu makofi. Nasimama tu najipigiaga makofi. Nasimama najipigiaga makofi. Haleluya. Sasa angalia wamama. Hapo utapata hesabu. Hapo umeshapata nini? Kama wanaume walikuwa 5,000, wamama walikuwa wangapi? Zaidi ya 20,000. La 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 la. Mwambie jirani yako, Yesu ni master. Sema Yesu ni master. Sema Yesu ni master. Sema Yesu ni master. Nguvu ya shukrani inaweza ikakuletea kitu ambacho haukutegemea. Yesu anafanya muujiza mkubwa ili kuwadhihirisha ya kwamba akili za Mungu sio akili za mwanadamu. Wewe ambapo umefika kwenye koma, Mungu anataka unyanyuke tena. Ambapo unaona uchache, Mungu anakusubiri uwe na shukrani tu ili aweze kuweka uzidisho. Mungu hawezi kuweka uzidisho ambapo mtu amechoka na amekata tamaa, hana muda. Unapokosa shukrani, umekosa vitu vya Mungu. Andika hii point. Unapokosa shukrani, umekosa uzidisho. Umekosa nini? Uzidisho. Unajua saa nyingine tunakaa tu tupige tu mapepo, tufanye no, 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 no. Mungu anataka kuzidisha na vitu vya kwenda kumwomba uzidisho. Kwenye ndoa uzidisho, kwenye kazi uzidisho, kwenye biashara uzidisho. Kila mahali unatakiwa na Mungu uzidisho. Usikae tu. Lakini shukuru kwanza kile ambacho Mungu amekupea. Pointi ya ngapi tunaenda? Mungu atusaidie kuelewa. Mungu atusaidie kufanya nini? Kuelewa. Usikae tu unalalamika, no, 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 no. Mungu hataki hicho kitu. Yesu anafanya muujiza wa chakula. Unajua chakula huwa kina vita. Hapa tumbo likiumwa njaa, hata kama mafuta unahubiriwa, mtu akishaumwa njaa kwisha, mafuta hapokei tena. Kwa sababu gani? Chakula. Na sasa hivi shetani ameandaa vyakula vya bandia. Nimesema pokea. Naona nyumba hiyo, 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 pokea, pokea, pokea. Haya. Chini hizo vitu. Mtu anakinga mikono. Hey. Watu wamekaa hawana hata pa kukaa. Vyakula vya bandia. Utakula hivyo vyakula vya bandia, lakini hautaona majibu. Umeelewa pointi yangu? Kwa makini sana. Usije ukaharibiwa na wanao haribiwa. Miujiza feki ipo, ndio maana Biblia imeandikwa manabii wa uongo wapo. Juzi tulikuwa tunasoma manabii Mikate walikuwa 5,000 na wao 20,000. Kesho yake wakaja zaidi. Kesho yake wakaja. Alafu Yesu alipowaona akawaangalia, akasema hivi, ninajua kilicho ni nini? Mikate. Mwambie jirani, toka kwenye injili ya mikate. Toka kwenye injili ya mikate. Toka kwenye injili ya mikate. Nenda kwenye injili ya kweli. Yesu akakosoa. Kumbe watu wanataka muujiza wa mikate, sio wa neno, sio wa ufalme wake. Akashangaa, waliongezeka. Unajua waliotoka wakafanya nini? Sema wakaambizana. Mungu atupe neema ya kushikilia kile ambacho Mungu amekusudia tutembee nacho. Amina. Uwe na injili ya kweli itakayokufikisha mbinguni. Nimekwambia watu wengi wameugua vidonda vya tumbo, wengine wamekufa kwa sababu ya kutapelika. Kuna mtu amenielewa? Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu afanye nini? Tusaidie. Namba tatu, faida ya tatu, shukurani huwa inakamilisha miujiza yetu. Inawezekana umepata kazi, kinachoimarisha ile kazi ni nguvu ya nini? Shukurani. Nimekwambia hapa, nimekwambia nini? Hii point usisahau. Hii point inasemaje? Bado unaandika? Nirudie tena, naenda haraka haraka. Mimi ni mwalimu, napenda kufundisha mtu aelewe. Shukurani huwa inakamilisha muujiza. Inawezekana ni muujiza mmoja umetendewa, inawezekana ni muujiza mitano, inawezekana ni muujiza 10, lakini muujiza, shukurani inakamilisha ule muujiza, inakamilisha.
Amina. Amen.
Inawezekana umepata kazi, ili ile kazi imarike, lazima uendelee kuwatamia kwa shukrani, kwa kujitoa kanisani, kufanya kazi yake, lazima uchuchumilie.
Amen.
Pengine muujiza uliopata ni watoto, lazima uchuchumilie. Pengine muujiza uliopata ni ndoa, lazima uchuchumilie, ikamilishwe. Shukurani inakamilisha. Ili hao watoto washikiliwe na Mungu, lazima uendelee kumtafuta Mungu. Ni endelevu. Mwambie jirani yako, shukurani ni endelevu. Yaani usisahau mwana wa Mungu, uko ofisini umepandishwa cheo, unatakiwa nini? Shukurani ikamilishe cheo chako. Kuna wakati ukishindwa kusimama kwa Mungu vizuri, baadaye unasema mchungaji, cheo changu kimeporomoka, au nimefukuzwa kazi. Nitakuuliza, kanisani vipi? Kwa Mungu vipi? Kwa kujitoa vipi? Haleluya. Mengine yanatokea ili kututengeneza. Unajua Mungu anapofanya alafu tukajisahau, Mungu mwenyewe anaweza akageuza, kwa sababu vitu vyote ni vya kwake. Anageuza ili urudi kwenye mstari. Amina. Kuna mtu naongea naye. Kamilisho.
Kamilisho.
Haleluya. Wafilipi 1:6. Kamilisho. Unapata kazi inakamilishwa, watoto inakamilishwa. Unapoanza kushukuru, Mungu anakamilisha. Hata kama, mwambie jirani yako, hata kama hujatendewa, hata kama lile jambo halijatokea, liko kwenye moyo wa Mungu. Nimesema hata kama kuna jambo halijatokea, bado liko kwenye moyo wa Mungu. Hata kama kuna jambo, hata kama kuna jambo liko kwenye moyo wa Mungu, liko kwenye moyo wa Mungu. Mungu amepanga mwaka huu atakufanyia 1, 2, 3. Hata kama halijatokea, bado liko kwenye moyo wa nani? Wa Mungu. Wewe usiseme tu basi. Ukisema basi Mungu anakuacha. Halo. Wafilipi 1:6.
Neno la Bwana linasema, nami niliaminilo ndilo hili,
Nami niliaminio ndio hili.
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza.
Halo. Yeye aliyeanza kazi. Unaitwa nani mwanangu?
Umeanza biashara leo, umemaliza wiki 3 unaliacha. Wakati Mungu ameanza bado yuko analitengeneza, wewe umeshaacha. Umeanza wokovu, umefika mwaka wa 3 unaacha wokovu. Hello, Mungu atafanya nini? Atalikamilisha. Huyu ni Paulo anaongea maneno ambayo ya kukujenga wewe, ambayo usije ukakata tamaa. Unapoanza kukata tamaa, maana yake lile jambo umeliua. Hata kama Mungu bado analishughulikia. Kumbuka Mungu anatembea na watu wenye imani.
Amina.
Imani yako ndio inayofanya Mungu akamilishe lile jambo. Ukishaondoa imani, Mungu hafanyi tena na mtu aliyekata tamaa. Halo? Halo? Naongea na mtu mmoja. Sema alilolianzisha Mungu. Endelea kusoma hapo, malizia hapo na kapointi.
Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii.
Ehe. Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Huyo ni Paulo anasema usikate tamaa. Ni marufuku kabisa.
Amina.
Hii namba 4 ni hatari sana. Hii namba ngapi? Namba 3 ni hatari sana.
Amina.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Namba 5, namba 4, kufuatana na muda. Namba 4. Sema Mungu ni mkamilifu siku zote.
Mungu ni mkamilifu.
Luka 17:17. Ni kweli watu wengi Mungu anatenda makubwa, lakini wameshindwa kushukuru. Ni kweli watu wengi Mungu amewatendea makubwa makubwa. Kuna wakati hapo unafungua mtu mpaka unasema Mungu, Mungu, lakini Mungu anakuwa mwepesi kutenda, lakini subiri shukrani inakuwa ni ngumu sana. Mwambie Mungu asante, inakuwa ngumu. Tuangalie, tujifunze kwa Yesu. Alifanya vitu gani ambavyo mpaka Yesu mwenyewe aliona kwanza ashukuru kabla hajafanya kitu chochote. Kitabu cha Luka 17:17, naomba tufungue wote hapo, kuna kitu cha kujifunza. Luka 17 mstari wa 17. Luka 17 mstari wa 17. Kuna jambo la kujifunza. Shukurani sio kitu cha kawaida. Na ukitangaza shukurani rohoni, shetani huwa anajua. Ndio maana ukipanga kwenda kumshukuru Mungu, funga malango yote ya kuzimu yasikufuatilie kwenye shukurani yako.
Amen.
Funga kabisa.
Amina.
Hata hii kuja wewe ni neema tu. Nadhani hata kwenye kuja umeona mvutano.
Amen.
Kuna sauti inakwambia usiende, kuna sauti inakwambia nenda. Tena akaachilia malaika akaachilia na kanini kamvua. Unajua watu wanaogopa mvua kuliko nini? Kuliko gari. Yaani hapa hata kuja. Mimi ni mtumishi najua umekuja kwa mbinu. Umekuja kwa mbinu kabisa. Umekuja kwa mbinu. Kwa sababu anajua unaenda kumshukuru Mungu wako. Kumbuka leo ni Jumapili, mpaka wengine wanakanyaga Jumapili. Sasa niambie, katikati ya wote hujakanyaga kanisani. Inakuwaje? Sema mbaya. Mbaya sana. Wenzetu anaenda kutwa mara kutwa mara, alafu wewe mara moja. Ni hatari sana. Kama ni wewe mwana wa Mungu, hebu acha kuwa mvivu namna hiyo. Mtafute Mungu. Mtafute nani? Mungu. Najua kuna sauti zinatuambia tuko bize sana, kazi ni nyingi. Mwenye kazi ndo amekuita. Mwenye kazi ndo amekuita wapi? Kanisani. Mwenye kazi. Na mtu ambaye ana kiwango kikubwa cha ufahamu huwa anatunza muda wa Mungu. Nimesema huwa anatunza muda. Juzi ulikuwa unafundishwa kanuni za kumtolea Mungu. Sasa kati ya kitu Mungu anachokiheshimu ni wakati ameweka agizo lake na akaona watu wanaojitoa kwa Mungu.
Anasema walipo wawili watatu, mimi niko katikati yao. Tena wakipatana kwa jambo lolote. Kama tumepatana Ijumaa tuwe kanisani, inatakiwa tuwe wote, kwa sababu na yeye yupo. Kama ni Jumatano tumepatana tuwe kanisani, inatakiwa wote tuwepo, kwa sababu na yeye yupo. Anapenda sana mapatano. Anapenda sana nini? Mapatano. Ili imani yako ikue na kustawi na kuongezeka, lazima uheshimu mapatano. Uheshimu nini? Mapatano yale Mungu aliyokuambia, sheria zake, kanuni zake alizoziweka. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Heshima na utajiri kwa Bwana. Sasa mwenye utajiri wote ndio amekuita, ndio amekuelekeza. Tukianza kutembea kwenye kanuni za Mungu, hatutakuwa hivi tulivyo. Yaani shida na mapito yote tunayoyapitia ni kuisikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi. Kuna neno la kinabii pale, yaani iko hivi, tutamaliza mwaka, lakini kama hujaisikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi, yaani haitakuwa inakuhusu. Bwana Yesu atusaidie. Muda wa Mungu usiutumie. Kitakatifu cha Mungu usikichukue. Nimesema kumbuka, ibada ni kitakatifu cha Mungu. Kwa hiyo unapochukua kitakatifu cha Mungu, umemtoa Mungu, umekaa kwenye nafasi ya Mungu. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa au niko peke yangu? Nimesema unapochukua kitakatifu cha Mungu ukakitumia wewe, umemtoa Mungu kwenye kiti chake, alafu umekaa wewe. Usikae kwenye nafasi ya Mungu. Mungu kama amekuelekeza kwamba leo ninakuja, hebu msubiri kwa shauku. Kuna saa nyingine hatuhitaji kukemea mapepo, hatuhitaji kukemea nini? Hakuna mapepo. Tunahitaji usikivu. Kile Mungu anaongea, kile Mungu anaongea ndicho kinachotuvusha kutupeleka hatua nyingine. Hivi kuna mtu ananielewa? Kama sieleweki vile, somo zito. Shukrani ni somo zito. Mwambie jirani yako kinachokuchelewesha ni kuisikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Sauti ya Mungu inatakiwa ifanyiwe kazi. Anasema ninawapenda, lakini wapo wanaoweka bidii. Hata kwenye kulima kunahitaji bidii. Hata kwenye kazi hawakupandishi mshahara kwa sababu umesoma sana. Nimesema inawezekana umesoma sana, uko vizuri, lakini kama huna bidii utaondolewa na hiyo nafasi yako ya usomi. Sababu una bidii. Una bidii. Wenzako ofisini wanaingia saa 1 kamili, wewe unakuja saa 4. Wanaingia saa 1 kamili, unakuja saa 3. Wanaingia saa 1 kamili, wewe unakuja saa 6. Hata kama wewe ni msomi una madigrii na madigrii, utaondolewa. Kwenye bidii, kama ni mwanafunzi unasoma, lazima uweke bidii. Uwe makini sana kumsikiliza mwalimu na kutenda kile anachokuelekeza. Usipokitenda anachokuelekeza, utakuwa unafeli kila siku na utahamishwa mashule yote, na baadaye tutakemea mapepo ambayo hayapo. Mchungaji, mwanangu haelewi. Shida sio kuelewa, shida anatii. Amina. Akapointi umekadaka. Akapointi umekadaka. Hatustawi kwa sababu ya vyeo. Hatustawi kwa sababu ya vyeo. Tuna yaani unajua kile kitu unachokidharau shetani ndo anakichukua anakifanyia kazi. Vile vitu vidogo vidogo ambavyo vimeviona leo ni ibada, mbona kuna mvua, mimi leo siendi. Nakwambia shetani anakuja na kukandamiza, alafu baadaye jua hilo linawaka. Najua uko unalalamika, hii ningejua nikaenda kanisani jamani, mbona sasa jua limewaka? Umeshakosea. Ungekuja na mvua, Mungu angeona unavyo.
Wanitafutao kwa watafanya nini? Heshima na utajiri iko wapi? Unahitaji kumsikia Mungu kuliko kitu chochote. Nimesema unahitaji kumsikia Mungu. Mwambie Mungu, mwaka huu nahitaji kumsikia Mungu kuliko kitu chochote.
Amen.
Umesikiliza sana wanadamu, inatosha. Wengine wamekuvunja moyo, wengine wamekurudisha nyuma, wengine wamekufanya kuwa butu.
Amina.
Unajua kuna mwingine amekufanya hata kanisani hutaki kuona mlango wa kanisa. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo umetumainishwa na hujaviona. Mungu atusaidie kupambanua.
Amen.
Kwenye shukurani hakunaga kujitetea.
Amina.
Utasema mimi nimeshindwa kushukuru Mungu kwa sababu hujanipa ile, akasema hiyo afya. Mwingine mbona amesha yuko kitandani anajua hiyo afya ni roho. Mungu nimeshindwa kushukuru kwa sababu hujanipa, anakwambia wewe. Mwingine mwenzako hana mtoto, wewe una watoto. Kwenye shukurani hakuna kujitetea. Kwenye kumtafuta Mungu hakuna kujitetea. Anasema ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Mungu alichokitakasa usikichukue. Unajua nafundisha vitu vikubwa sana. Hivi ni vya watu walioshiba kiroho.
Amen. Amina.
Siku ya Mungu usiitumie kwenye nafasi yako, kwenye mambo yako. Ukijua ni siku ya Ijumaa, naenda kuongea na Mungu, namwambia Mungu, naomba unipeane nafasi. Hata kama bosi wangu ni mkali kama simba, lakini akiniona namwambia bosi, nafika hapa mara moja, ananiambia nenda. Kwa sababu gani? Umeonesha userious wa Mungu wako. Kwa nini hatuko serious na Mungu wetu? Tumemwona Mungu ni wa kawaida. Kwa hiyo atakuja kutujibu kwa manati sana. Anasema heshima na utajiri kwa. Kwa nini mtu anaenda kwenye upande wa giza anakubali masharti yote? Wakimwambia kuua anaua. Lete mama yako anampeleka. Leta kile kitoto na kipeleka anakipeleka. Lakini kwa Mungu. Halo. Mungu atusaidie. Yaani ninapofundisha hili somo, tafakari mara mbili mbili.
Amen.
Kwa nini Mungu wangu nampa kilicho kinyonge?
Amina.
Kilicho kinyonge ni nini? Unajua hata wakati hujaokoka ulikuwa unaendaga kanisani.
Amen.
Inawezekana umekuja kanisani kwa sababu ni Jumapili uendi kanisani au uendi kazini. Kwani nimekutukana? Simekwambia ukweli? Kinyonge. Mungu hapendi tumpe vinyonge. Anasema kinyonge hakitauona ufalme wa nani? Wa Mungu. Na anasema ya kwamba ninamchukia mtu anayefanya kazi yangu kwa nini? Kwa ulegevu. Unapolegea kwenye mambo ya Mungu, Yesu wangu, kuna watu nyuma yako wangekuwa wameshaokoka kwa ajili yako, lakini wamerudi nyuma kwa sababu yako. Umekosa ushuhuda mzuri. Hello? Amen. Hivi ni hamnaga ibada katikati ya wiki? Ni kama unajua sisi na unashindwa na kuongea. Kwa sababu amekuona Jumatatu mpaka Jumamosi hujaenda kokote kwenye maombi kuongea na Mungu wako. Mwingine ni mwinjilisti kabisa, mwingine ni nabii kabisa, mwingine ni mchungaji msaidizi, mwingine ni biashara. Wewe unajua huko tunapoishi tunakuwa na Bible challenge. Wanakuuliza watu wanapita juu. Hivi Jumapili yeye katikati ya wiki hamnaga ibada. Nashindwa kunyooka. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe uendi. Sasa ukimwambia tunaenda Jumatano anakuambia, mbona sasa uko hapa? Twende basi. Unajua naanza kukuongoza sala ya toba. Maana usishuhudie kama huna kifua.
Amen.
Amesemaje? Utafika kule utaongozwa sala ya toba.
Amen. Amina.
Usichokipenda usimpe na mwenzako.
Amen.
Unachokipenda mpe na mwenzako. Amina. Tujifunze kujitoa. Shukurani ni kujitoa. Nimesemaje? Shukurani sio fedha tu. Ule muda wako unampa Mungu. Unaingia nyumba mbili tatu, unaambia jamani, Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hii changamoto ulionayo, hebu twende kanisani kwetu. Tumefanya huu uinjilisti.
Ndio.
Sasa tunamshukuru Mungu. Wako wapi uliowaleta mama? Unajua Aliyetengeneza maiki utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kuna mtu ananielewa? Mungu ametupa tupeleke Injili. Shukurani ya kwanza hapa ninayofundisha ni Injili. Yule mwanamke aliyekutana na Yesu alipoambiwa habari zake zote, akaacha mtungi kisimani, akaenda mjini, akapiga Injili, akawashuhudia watu, akawaleta watu wengi kwa Yesu. Watu walikuwa wako mjini hawana habari, akafika na anasema jamani, kama yuko hapo asimame, na asimame na uzao wake. Najua mwingine anapasua huku, mwingine anapasua huku, mwingine anapasua huku. Ndio shukrani kwa Mungu. Hebu simama wewe ambao umezaa huku na huku na huku na huku, afu umekuzingira. Simama. Simama. Simama sasa, yaani usimame. Simama. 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 Na wewe simama. Haya, njoo, njoo tupe ushuhuda. Simama. Njoo, njoo. Njoo. Utaniambia huu ni uzao wa nani kwenda kwa nani? Si unajua yale makabila 12. Haleluya. Yale makabila 12 yalizaana. Njoo. Haya. Huyu atatupa ushuhuda. Atuambia amemzaa nani, akamzaa nani, akamzaa nani. Utakuwa unaita mtoto wako wa kwanza. Ita mtoto wako wa kwanza.
Glory.
Haya, Glory kimbia. Ni mtoto wake huyo.
Aneti yake.
Haya, na Miriam. Haya. Ndio umewazaa eh? Au kuna wengine? Hakuna wengine. Haya, mpe huyo Glory. Au wamezaliwa? Haya, mnaenda nyuma yake. Wewe nenda, nenda. Simama. Si unajua mifano ni mizuri. Yesu alitumia mifano. Haya, huyu amemzaa huyu na huyu amemzaa. Ah, amezaa hawa. Haya, Glory.
Nimemzaa Grace.
Haya, Grace kimbia. Grace kimbia.
Lilian.
Kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa. Oh, amezaa. Haya, mwingine uliyezaa?
Nimemzaa Juma.
Haya, Juma kimbia. Au watoto wa huyo mama. Haya, mwingine? Tayari. Haya, Grace umemzaa nani? Huyu ni mjukuu. Eh? Huyu ni nani? Kaa hapa. Sasa unasubiri wajukuu. Si umezaa hawa? Haya, huyu ni mtoto wako. Haya, zaa tena. Haya, nyie nenda hapo, nenda hapo.
Ima na mke wake.
Haya, Ima na mke wake, kimbia, rudi nyuma. Huyu anazaa naye, Grace naye anazaa. Haya, kimbia. Haya, Grace anazaa. Haya, Grace anazaa. Grace anazaa. Grace anazaa. Haya, Grace anazaa. Grace anafanya nini? Anazaa. Ehe. Na mwingine? Eh? Nani? Wengine hawapo, wengine wako mirongo. Haya, tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameipenda hiyo? Sasa huyu ni nani? Huyu ni Martha. Haya, wajukuu wako wako wapi? Chukua wajukuu, angalia wajukuu. Angalia wajukuu sasa. Wajukuu wote waende kwa Martha. Wajukuu, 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 wajukuu. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Amina. Alianza shina, likaja tawi kule, na tawi likazaa matunda. Haya ni nini? Matunda. Sasa Juma, unaitwa nani? Wewe ni mjukuu wa nani? Wa nani? Wa Martha. Wewe unaitwa nani? Emmanuel. Emmanuel, wewe ni mjukuu wa nani? Wa Glory. Haleluya. Angalia hizi mbegu zimezaa. Yaani mmoja kazaa, huyu kazaliwa. Na yeye alipozaliwa na yeye kazaa. Na yeye alipozaa na wao kazaa. Na walipozaa wakazaa. Na watakizaa wanazaa. Wakianza wanazaa. Wanaanza wanazaa. Hebu pigia Yesu makofi. Haleluya. Hii ndio shukrani tunayompa nani?
Bwana.
Hii ndio shukrani tunayotaka kumpa nani? Haya, Eva na wewe simama. Niletee watoto wako. Pigia Yesu makofi. Nimewaona watoto wa uzao huu. Huu ni uzao mwingi. Mungu awabariki, Mungu awatunze na mkazae na mkaongezeke. Sasa baada ya muda Juma utakuta na watoto na wajukuu. Baada ya muda wewe unaitwa nani? Ule Umasai unaitwa nani? Eh? Royce.
Rais. Sasa rais utakuta ameleta marais wengine. Haleluya. Haya. Sasa haya, Mary kimbia uje. Alikuwepo, Mary alikuwepo, ndio ameanza hapo kanisani.
Ameenda
Alikuwepo.
ametoka, ameenda kwenye biashara.
Alikuja na watoto wake.
Alikuwa wa kwanza.
Ndio huyo. Na wewe uliyezaa, sio umezaliwa, leta uliyemzaa. Yuko wapi? Anaenda kumleta. Unazaa wenzako. Haya.
Mary ameacha wewe.
Hivi somo mmelielewa hamjalielewa? Yeye hajaelewa. Aya, tuambie wewe umemzaa nani? Kilo. Mary ambaye yuko wapi? Alikuja akaondoka, alikuja mapema kwenye ibada ya kwanza. Mary akamleta huyu. Kwa hiyo huyu alimzaa Mary. Nadhani mnamfahamu yule dada mrefu na watoto wake. Alikuwepo asubuhi. Kwa hiyo huyu akamzaa Mary. Mary akamzaa huyu. Kwa hiyo wewe unataka umzae mtoto wako, sio mtoto huyu. Ukisema watoto sio kaleta huyu. Unataka mtoto wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo una watoto wangapi? Una watoto wangapi? Wawili. Au una mtoto eh? Na Naima. Mtafute popote alipo. Leo umeniaibisha, usiondoke. Usiondoke bado. Sikia. Sasa wiki ijayo tunamtaka tumuone. Nani huyo? Wawili, lakini amebahatika kupata nini? Wajukuu. Wangapi? Mmoja au wawili? Mmoja. Mjukuu wako yuko wapi? Huyu hapa. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Somo linaeleweka halieleweki? Tunamalizia wa mwisho kabisa. Tunamalizia wa mwisho kabisa. Tunaangalia utumbo wa uzao. Haleluya. Njoo mwanangu, njoo wewe, njoo wewe mwenyewe, njoo wewe, njoo. Kimbia. Kimbia, njoo hapa, njoo. Kimbia. Kimbia. Haya. Tunaangalia uzao. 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 Jamani, hawa ndio wamenipokea nilipoingia kwenye hili anga. Nilipoingia kwenye hili anga, hawa ndio wamefanya nini? Wamenipokea. Tuna miaka 5 sasa. Haya, mtoto wako anza kuwaita. Kila mtu anajua watoto wake bwana. Haya, anza kuwaita watoto wako. Kimbia. Mbona kama wanamgombania huyu? Hata mama mwingine?
Hapana.
Eh?
Ni mama yake huyo.
Ni mama. Haya. Aha, mwite mwingine. Kama mama yako jamani.
Mwingine hajaja.
Eh?
Hajaja.
Mwingine hajaja. Mwingine anaitwa nani?
Mwingine?
Eh.
Wengi tu kuna
Tunataka wale. Bwana Yesu asifiwe. Wa mahudhurio, si ndio eh? Yule anayeweka bidii.
Hao wana changamoto zao.
Kwa hiyo una mmoja. Una mmoja. Haya, tuambie na wewe, si umezaliwa? Haya, tuambie, ita mtoto wako. Ita mtoto wako. Eh? Bado hujazaa. Baba, katika jina la Yesu naomba tumbo la uzao katika jina la Yesu. Naomba tumbo la uzao na kulea na kuongezeka katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Nenda ukazae katika jina la Yesu. Nenda ukazae katika jina la Yesu. Haleluya. Jamani, somo ni zuri. Kuna anayepinga? Akipinga atajua ni wizard wa kutosha. Yaani sawa. Unajua shukrani tunayompa Mungu, tunamzalia Mungu nini? Matunda. Ninajua wewe ulioko mahali hapa, kufika wiki ya kesho utakuja na uzao wako. Utakuja na uzao wako. Utakuja na wajukuu wako. Utakuja na vitukuu vyako. Na uwazae na uwalee na uwafuatilie. Haleluya. Tusimame. Yaani hapa siwezi kuongezea. Labda tumalizie hii moja ambayo Yesu
Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yesu anaponya watu 10. Alipoponya wote 10 akarudi
Moja.
Yesu akashangaa akasema, hawakupona wote, mbona sasa amerudi mmoja? Kwa hiyo unaporudi kushukuru, Mungu anakamilisha. Mungu anaweka nini? Ukamilisho wa lile jambo lako. Hapa tunaona ya kwamba huyu aliporudi kushukuru, Mungu akakamilisha mambo yake yote aliyokuwa anayahitaji.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa ni mtu mwenye kumzalia Mungu matunda, Mungu anaweka ukamilisho. Na mwingine alikuwa anasema, mchungaji asije akanisogelea hapa. Pole, sikusogelei basi. Sikusogelei kabisa, lakini ukamzalie Mungu shukrani. Tunapoponywa sisi tunataka na wengine wapone jamani. Haleluya. Tunatakiwa wengine wapone. Wapone. Mungu, nimepona mimi, hata na huyu apone, hata na huyu apone, hata na huyu apone, hata na huyu apone. Kwa hiyo Mungu ana upendeleo. Japo tunasema Mungu hana upendeleo, Mungu ana upendeleo. Mungu ana nini? Jambo lingine utalisomea nyumbani. Yohana 11 mstari wa 40 kufuatana na muda. Kuna jambo la 4 na jambo la 5. Au ngoja niliache. Jambo la 4 na la 5. Nilikuwa kwenye jambo la 3. Hapa alipoponya wote 10, alirudi mmoja kushukuru. Ni kweli kabisa watu wengi wanatendewa mambo makubwa, wanatendewa ishara na miujiza, wanatendewa vitu vikubwa, lakini nguvu ya kurudi kushukuru ni ngumu sana. Hebu Mungu atusaidie. Wana wa Mungu, nimehubiri leo kwa upole, kwa unyenyekevu, ili tuweze kuelewa. Unapokuwa na mavuno mengi kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anakufurahia. Unapokuwa na mavuno machache, hata wewe huku moyoni unasikia vibaya. Ni kama umelima shamba, umetegemea kwenda kuvuna gunia 10, unashangaa unatoka na kasado, kisado tu, kisado. Ulitegemea umelima eka 5 utoe magunia 10, 20, unakuja na kasado, unanyongonyea, unanyongonyea, unasikia kuchoka, na baada ya muda unaacha kile ulichokuwa unakifanya. Nadhani tumehubiri kwa matendo, kila mmoja ameona, hata mimi nimeona na wewe umeona. Ukiwa na mavuno mengi, ufalme wa Mungu unakufurahia. Mungu anataka tuvune, Mungu anataka tuongezeke. Ni kama mwanamke anaolewa halafu azai nyumbani, azai kwenye hilo boma. Hebu niambie kwa vikao wanavyokaa, si mawifi, mama wakwe, wote wanakukalia vikao. Alafu wakikukalia vikao wanasema huyo aondoke kwenye boma letu, amejaza choo. Inatakiwa tunapokuwa tunavookolewa, Mungu anapotuokoa na akatuponya na akatupa zawadi ya wokovu, inatakiwa tumzalie Mungu nini? Shukrani. Na shukrani ya kwanza ni nini? Ni kumzalia mavuno mengi kwenye ufalme wake. Mavuno mengi ni watu kuokolewa, kutolewa kwenye dhambi, kuletwa kwenye nuru. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Ni kweli kabisa umenifundisha ya kwamba kuna nguzo 5 za kumshukuru Mungu, kuna faida 5 za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nipe hata 3 au nipe 5 zote leo katika jina la Yesu, ili niwe mtu wa shukrani. Naomba Bwana Yesu unisaidie, nipe kifua, nipe neema ya Tutakwenda kuomba. Leo hakuna pepo anayesogea hapo. Leo tuna matendo. Nimesemaje? Leo tunaingia kwenye matendo. Tutamwambia Mungu, tupe neema ya shukrani. Nimekwambia Mungu anachopenda sana, anachopenda sio fedha wala dhahabu, vyote hivyo ni mali yake. Anachopenda, shukurani ya kwanza ni kumsogezea nafsi. Ukisoma Isaya 42:22 anasema hao ni watu walioibiwa, wametekwa, wamefungwa, wamewekwa kwenye gereza, hapana asemaye rudisha. Kuna watu wamefungwa, wanatakiwa wakafunguliwe, na kuwafungua ni nani? Ni mimi na wewe. Kuna mtu ananielewa? Ni mimi na wewe ndio inabidi tukawafungue walikofungwa. Na nimekwambia shukurani ya kwanza ni kupeleka watu kwa Yesu. Kanisa la Waefeso liliongezeka usiku na mchana kwa sababu wapo waliopeleka Injili na walikuwa wanavuna usiku na mchana, wakina Paulo, walikuwa wakina Timotheo, hawakai hawalali, wanaenda kuvuna. Shukurani wanapeleka kwa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Shika sadaka yako, shika kabisa sadaka. Ikiwezekana ni sadaka ya shukurani, ikiwezekana ni sadaka ya fungu la kumi, ikiwezekana ni sadaka ya upendo. Mwambie Mungu, nipe neema ya kuzaa, nipe neema ya kukuletea shukurani. Na shukurani umesema ni nafsi. Unapookoa nafsi moja, mbinguni wanaacha kazi, wanakimbilia ile nafsi moja iliyookoka. Yaani mtu mmoja akiokoka, mbinguni wanaacha kazi, wanaenda kumpokea yule mmoja aliyeokoka. Bwana Yesu tusaidie. Asante Bwana Yesu. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu ambao huo wimbo huwa nauita ni wimbo wa watumishi. Walikuwa wanatumika kwenye ugumu sana. Kuna mtumishi mmoja alienda kutumika, ameandaliwa semina ili aende kutumika. Siku zimeshafika, amebeba vyombo, anaenda kwenye hicho kijiji kupeleka semina. Kufika kwenye kile kijiji anaenda kupeleka semina, anamkuta yule mgeni wake, anamwambia sasa tumekuja tuendeshe semina. Na yule mwenyeji anashangaa, anasema semina? Semina kutoka wapi? Akasema jamani, si ulituita tuje tuendeshe semina? Akasema mimi sijui kama kuna semina, labda mtangaze wenyewe hiyo semina. Huyu mtumishi wa Mungu akapata huu wimbo. Huu wimbo ulikuwa unampeleka kwenye machozi makubwa. Inawezekanaje watu wanakuja kuokolewa wa kile kijiji, halafu kile kijiji hakina taarifa? Mtumishi wa Mungu akapewa huo wimbo. Ulikuwa unauma sana. Anafanya hiyo kazi lakini anaumia. Anasikia moyoni anaumia, anasikia ananyongonyea. Kwa nini hawa watu wamekuwa hivi? Kwa nini Mungu umenituma kwenye utumishi mgumu namna hii? Akaanza kuimba huo wimbo. Hebu wakati tunauimba huo wimbo, tafakari, tafakari, tafakari. Karibu, karibu, karibu. Karibu huo wimbo unaujua? Karibu mzee.
Nilete shukurani kwako, umenitendea mengi lakini sijakuzalia matunda. Umenitendea mengi lakini sijashuhudia yale uliyonitendea. Unajua mwingine anasubiri ushuhuda wako baada ya kushuhudia. Pengine wengine tumewarudisha nyuma baada ya kuwashuhudia mazuri, tumeshuhudia mabaya. Baada ya kushuhudia mazuri, tumeshuhudia mabaya. Pengine tumeshuhudia ya kukata tamaa. E Mungu ni rehemu. Nenda mbele za Bwana unamwambia paramasaya. Mbona huku hatuombi? Mbona hatuombi? Mbona hatuombi? Hebu naomba uombe. Toa sauti, toa sauti, kazalie Mungu matunda. Mwambie Mungu niko tayari kukuzalia matunda. Toa sauti kabisa, toa sauti. Toa sauti, umenyanyua sadaka. Mungu anasikia. Shukrani ya kwanza ni kumzalia Mungu matunda. Shukrani ya kwanza ni kumzalia Mungu matunda. Shukrani ya kwanza ni kumzalia Mungu matunda. Peleka ushuhuda kwa watu, peleka ushuhuda kwa kile Mungu alichotenda. Peleka ushuhuda, peleka ushuhuda. Mwambie Mungu naleta ushuhuda, nahitaji Baba, naleta ushuhuda Baba, ni mengi umenitendea. Peleka ushuhuda, mwambie Baba nisaidie, niko tayari kupeleka shuhuda. Umesema shukrani inafanya wewe unikumbuke tena, shukrani inanifanya unikumbuke tena. Peleka ushuhuda, paza sauti yako, hapo ndipo Mungu unakutana naye, hapo ndipo unakutana na Mungu. Ndio, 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 hapo ndio unakutana na Mungu, hapo ndio unakutana na Mungu. Mwambie Mungu, nimeleta shukrani yangu. Mungu, nimeleta shukrani leo. Naanza leo, sianzi kesho, naanza leo kupeleka ushuhuda kwa watu. Naanza leo kupeleka ushuhuda, naanza kupeleka ushuhuda ili nikazae matunda, nikakuzalie matunda kama ulivyosema, nikuzalie matunda kabla sijafa. Tunamwona Paulo mwanzoni alikuwa ni Sauli, alifanya matendo mabaya, lakini mwisho wa siku, mwisho wa kumaliza kazi, aliitwa Paulo, akamletea Mungu matunda mengi, akavuna matunda mengi. Ndiye mtume aliyemaliza kazi kubwa, aliyemaliza kwa ukubwa, aliyeandika vitabu vingi. Paulo aliandika vitabu vingi, akamzalia Mungu matunda, akamzalia Mungu matunda. Mwambie Mungu sijachelewa, omba neema ya kutochelewa. Mwambie sijachelewa, mwambie Baba sijachelewa. Omba mwana wa Mungu, sikusikii ukiomba. Unajua napata shida, nisiposikia maombi yako napata shida, nakuwa na mashaka, nakuwa na wasiwasi, nakuwa na mashaka. Mwambie Baba, kama Paulo alifanya vizuri, na mimi nina neema ya kufanya vizuri. Mungu angalii mwanzo, Mungu anaangalia mwisho. E Mungu nipe neema ya shukrani. E Mungu nipe neema ya shukrani. Umesema ziko faida tano, nikifanya kazi yako utanipa zile faida tano. E Mungu nipe tena, e Mungu nipe tena. Unajua Mungu ni wa huruma. Kuna malaika anayekuja anamnyanyua mwingine, ananyanyua roho yake, ananyanyua roho yake, ananyanyua roho yake, anamnyanyua tena kwenye moyo wake, anamuingiza kwenye kazi, anaanza kutenda, anaanza kutenda, anaanza kwenda nyumba hadi nyumba, anaanza kushuhudia watu matendo makuu yakataramasaya edereboshete erimahanda ederebosaya. Baba, nimenyanyua sadaka hii ya kukuzalia matunda, ya kuleta shukurani. Nikija kwako nitaonyesha nini kama sina kitu cha kukuonyesha? E Mungu nisaidie, pengine naweza nikakosa cha kukuonyesha. Mungu nipe cha kukuonyesha mbele zako Bwana, nipe cha kukuonyesha Baba, nipe cha kukuonyesha karamasekete, katika jina la Yesu. Hakika tumeomba, tumeamini, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimwambie mwana wa Mungu, wakati tunaomba hapa, Mungu ananiambia hivi, Mungu haangalii mwanzo, Mungu anaangalia mwisho. Na nimeandika Paulo amemaliza vizuri, lakini Paulo alikuwa anaitwa Sauli, alifanya vitu vibaya sana, aliua watu, alinyonga, alikuwa anaua wa mabinti, lakini angalia alipomaliza, alimaliza salama. Wakati ninaomba, Mungu ananiambia hivi, malaika ninaona ananyanyua mtu, anamwambia haya, nenda leta shukrani, nenda leta shukrani, leta, nenda shukrani, leta, leta shukrani, leta, nenda shukrani, leta, nenda shukrani. Yaani naona ananyanyua, ananyanyua. Mungu aangalie udhaifu. Umenielewa? Mungu aangalie udhaifu. Unaposimama kutenda, Mungu anaondoa udhaifu, ili mradi uwe tayari.
Shukrani sio jambo la kawaida. Kumpelekea, unamwambia Mungu, nimekuletea matunda haya yote, haya yote. Unafikiri shetani anapenda? Hapendi. Hapendi. Na ngoja nikwambie, unaweza ukapata watoto wengi, ukawapata kabisa, baadaye ukaenda unawapuruni, unawapuruni, unawapuruni. Kitu kinachofanya wapuruni ni yale maneno mazito unayokuwa unamwambia. Pengine umemshuhudia mabaya. Ngoja nikwambie, ukimshuhudia mtu sasa hivi, 1 2 3, anasema nipeleke sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Lakini ukimpelekea ushuhuda mbaya, unamuua kabisa. Hata kama alikuwa anataka kuja, hata kama alitaka kuokoka, haokoki. Kwa sababu gani? Umemshuhudia mabaya. Na mtu ananielewa? Sema Bwana Yesu. Shika sadaka yako. Hiyo sadaka yako uliyoshika leo ni ya mavuno tu, kumpelekea Mungu shukrani. Yaani usiseme kitu kingine. Ziwe sadaka 2 3, shika zote. Leo naweza kumpelekea Mungu mavuno. Unajua tuna safari baada ya hii. Tukishamaliza tunaenda mbinguni. Na tukienda mbinguni kila kazi inapimwa. Kila kazi inapimwa. Yaani kuna mzani unawekwa hapo, una kilo ngapi, una kilo ngapi, una kilo ngapi. Kati ya mzani utakaopimwa ndio huu niliokuwa namuonesha kwa vitendo. Huu unaona kwa vitendo, huu unaonyesha. Itakuwa mbaya sana mimi mchungaji nisimame alafu huko nyuma sina mtu. Itakuwa yaani nitamwambia.